Mshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi mnono. Nafikiri ni furaha kwa wanasimba wote, hakuna mwanasimba asiyefurahia huo ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumefurahi, tumepata ushindi. Yeah.
Naam, pengine ushindi wa leo kwanza una kama wanasimba mnauelekeza wapi? Mnaudedicate wapi ushindi wa leo?
Kwanza kama unakumbuka kwamba timu yetu haijafanya vizuri kwenye michezo mitatu iliyopita ya ligi. Kwa hiyo kwa ushindi wa leo hii itakuwa ni furaha kwa wanasimba, nafikiri itarudisha matumaini ya kuiona timu yao ikiendelea kuwatetea, timu yao ikiendelea au itaenda pia kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni furaha kwetu, na kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba hii furaha tuiendeleze, iendelee na tuendelee kufurahi zaidi na zaidi, na timu yetu iendelee kufanya vizuri katika michuano inayokuja.
Naam, pengine ushindi huu wa leo unatosha kabisa kurudisha matumaini kwa wanasimba, ikiwa Dar City ni timu kutoka daraja la pili, mmekutana na mpinzani mchekea, pengine inatosha kurudisha matumaini kwa wanasimba?
Timu ni timu, hakuna timu ambayo inadharaulika, japo wao wanatujua sisi ni wakubwa, lakini walitudharau. Timu ni timu, hatujawadharau Dar City, na ndio maana kama unavyojua tumecheza vizuri na kikosi kimepambana, japo wao walituonesha dharau, lakini kwa kweli mchezo wowote unapokuwa unashinda inaleta ari, inaleta matumaini, inaleta nguvu fulani ndani ya mioyo ya watu au ndani ya mioyo ya wachezaji wetu. Kwa hiyo ile nguvu ambayo tunapata, ile confidence kwa ushindi wa leo ndio itatuletea, ndio tunapata matumaini ya kufanya vizuri kwenye game zijazo. Kwa hiyo ushindi wa leo unatupa nguvu ya kuelekea michuano inayokuja. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa ushindi huu michezo ijayo itakuwa michezo ambayo itatupa nguvu, kwa sababu kama najua Jumatano nafikiri tutacheza hapa na kama sio nafikiri Prison, nafikiri itakuwa ni imeleta confidence na ari na nguvu na furaha ambayo itatufanya tukafanya vizuri kwenye mechi ijayo.
Naam, baada ya leo kunyanyuka kwa ushindi mnono wa goli 6, pengine unaiona wapi Simba ikiwa mnaenda kukutana na wajelajela?
Simba kama unavyojua timu yetu of course haikuwa vizuri kwenye michezo iliyopita. Hatukufanya vizuri ligi, hatukuanza vizuri, tukaja katikati tukafanya vizuri, hapa kidogo tukawa tumesuasua. Lakini nafikiri Simba ni timu ambayo inajielewa, inaelewa nini inataka, inaelewa nini mashabiki wanataka. Kufanya kwetu vibaya sio kwamba tutaendeleza ule ubaya ambao tumeufanya huko nyuma. Na imani kwamba katika mchezo ujayo Simba itaenda kucheza vizuri na itaenda kutuonesha mchezo mzuri na tutapata ushindi na tutapata magoli ya kutosha.
Pengine hiki ni kikosi sasa cha Matola. Huu pengine ndio mfumo wa Matola ambao Simba mlikuwa mnauhitaji, ama bado mna matumaini na kocha aliyepo?
Kocha bado yupo, Matola ni msaidizi, kocha bado yupo na kocha ndo anayefanya mipango yote. Yeye kutokuwepo ni kwamba hayupo tu kwenye mechi, sio kwamba hayupo kwenye kikosi kizima. Kocha bado yupo na kocha bado ni mzuri, na hiki kikosi bado tunakiita ni cha kocha huyu huyu, na kwa sababu bado yeye ni kocha wetu na tunamwamini na anafanya kazi nzuri. Kocha hajaharibu mpaka sasa hivi. Mambo ya mpira ni kitu, yani ni kitu cha kawaida. Haya yalitutokea sisi ni vitu vya kawaida kwenye mpira vinatokea. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa kikosi hiki ambacho leo amekipanga na kikosi kingi, kwa sababu kama ukiangalia kikosi cha leo ni kikosi ambacho pia cha wachezaji wengine ambao hawapati nafasi na leo wamepata nafasi, wamecheza, wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni kikosi kizuri, na imani pia hata mchezo unaokuja kikosi kitakachopangwa kitapambana na tutapata ushindi, na kwa kweli nakwambia tutapata ushindi. Sasa hivi tumeamua, kama unaona wanasimba wameamka, tumeamka, watu wamekaa vikao, wametafakari ni wapi timu yetu inakosea, ni wapi tumeteleza, ni wapi tuparekebishe. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, wanasimba tunashikamana, tunaelekeza nguvu kwenye timu yetu, na imani sasa mambo yanaenda mazuri, na kuanzia mechi inayokuja za ligi nafikiri atakaye kuja mbele yetu cha moto atakipata.
Mtani ameanza tambo, pengine hakufanyi kuwa na usingizi mzito, kwa maana tayari wameanza kutangaza ubingwa mapema.
Ni kawaida yao, ni kawaida yao. Hata msimu uliopita pia ilikuwa kama hivi ilivyotokea sasa hivi, ni kawaida yao wao kuwa hivyo. Kwa kweli kwa sisi wao kuongea, waendelee kuzungumza ili sisi tuendelee kupambana na imani kwamba mwisho wa siku, mwisho wa ligi, yule anayecheka sasa hivi mwishoni atalia. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba baadaye tutafurahi zaidi.
Shukran. Neno lako kwa wanasimba na kutazama hivi sasa.
Wanasimba maneno ni mengi sasa hivi, maneno ya kukatisha tamaa.
Tukiangalia upande wa pili wanafanya vizuri, sisi tunakata tamaa, tunaanza kutafuta mchawi ni nani. Hatupaswi kutafuta mchawi ni nani. Tunachopaswa sisi wanasimba saizi ni kushikamana kwa pamoja, kuangalia wapi tumeteleza, wapi tunatakiwa tuamke, tuendelee kurekebisha na ili tuendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nawaomba wanasimba wenzangu tuendelee kutoa support kwenye timu yetu, tusikate tamaa. Timu hii ni ya kwetu, Simba ni ya kwetu, hata ikifanya vibaya ni ya kwetu. Sisi ni wanasimba. Always nasema mashabiki watabaki kuwa mashabiki, hawahami timu. Ila mchezaji anaweza akaondoka kesho, kesho kutwa, lakini wewe kama shabiki utabaki kuwa na Simba yako. Kwa hiyo Simba yako inapofanya vizuri, kuwa nayo, endelea kuipambania ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba inapofanya vizuri pia ni ya kwetu. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tutafanya vizuri na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutapata kile ambacho tunakihitaji.
Nikushukuru na asante sana.
Thank you.
Jumamosi tumeingia kwenye kikao. Bwana ni ubaya. Mimi nitoka nyingine kimeo ambacho yuko na edit tena alikuwa.
Sasa